Unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation, wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.
Peoples. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Rungwe kaka yangu Mwakila, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mbeya Vijijini dada yangu, pamoja na meza kuu yote kwa ujumla, pamoja na wananchi wenzangu, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Ndugu zangu, nimepewa dakika 5 ya kuongea mambo machache mimi na ninyi, japo nilipaswa kuwa na zaidi ya masaa mawili kwa mambo ambayo tumeyafanya kwenye kata hii ndani ya miaka 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote niseme ndio viongozi ambao tunatarajia kugeuza jamii yetu ya Watanzania kwa ujumla kuishi maisha ambayo tulipangiwa na Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Tuna rasilimali watu wa kutosha, tuna vijana wa kutosha, tuna wazee wa kutosha wa kuhakikisha tunaitoa jamii yetu sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Ndugu zangu, mmeona pale mjini leo panapendeza, taa zinawaka zile, hakuna wa kusema nani wala nani. Semeni hivi, Chadema ndio tumefunga zile taa. Tuliahidi kwenye kampeni, tumetekeleza kwa vitendo. Dada zetu, mama zetu wanafanya biashara usiku na mchana. Mwezi huu tunakwenda kufunga taa kwenye soko lile la Tandale. Tutauza usiku na mchana. Ndugu zangu, natamani sana leo nimechelewa kuja hapa. Nilikuwa tunapitia ujenzi wa soko jipya la kisasa la ndizi Kalasha. Ndugu zangu watu wa Kiwira, nawaambieni tuna mambo mengi ya kufanya na mambo mengi tunayafanya. Tunawadhihirishia kwamba sisi sio wahuni, sisi tunachokisema tunakitekeleza. Ninawashukuruni sana. Ninaomba niishie hapa. Fikra zangu, upeo wangu umejaa falsafa za Chadema. Ndugu zangu watu wa Kiwira, kuna jambo limeongelewa hapa, kabla sijaendelea ninapaswa kuliweka bayana. Kiongozi wa kata hii ni mmoja tu, ndio diwani wa kata hii ambaye ni zao lenu ni watu wa Chadema. Sawa sawa. Kiongozi anayepaswa kutoa tamko la kata hii ni mmoja tu ambaye ni diwani anayetokana na chama chenu, na chama chetu. Ameongea mheshimiwa mwenyekiti wa tawi hapa kuhusu mabonanza. Niwahakikishieni jambo moja, tukiamua hakuna anaweza kutuzuia. Sawa sawa. Kama pengine wanataka kutujaribu, na niseme jambo moja, nitamtafsiri mtu sawa sawa na matendo yake, sio sawa sawa na chama.
Kupitia jukwaa hili tena, narudia tena, amri tuliyoitoa ya bonanza tumeiona ina athari kubwa kwa jamii yetu. Tumefanya upembuzi wa mawazo, hatujakurupuka. Sasa narudia tena, kuanzia leo ambaye hana bonanza nikimfikia, aidha atalikuta limepasuka, aidha atalikuta kwa Mchina. Hao wanao mdanganya hawatamsaidia. Kata hii inaongozwa na kiongozi mmoja tu ambaye ni diwani. Ndugu zangu watu wa Kiwira, tukiachana na mengine yote, najua na viongozi wangu wako pale, nasikia fahari mno sana kwa karibu na baba yangu wa kisiasa Mzee Upako. Amenilea sana, amenifundisha kushika maiki, amenipa ujasiri, amenipa miongozo ya chama. Leo nafikia nisikia fahari tena yake nikiwa hapa ananihutubia, yuko pale pembeni. Ndugu zangu, haya ndio mazao ya chama. Tukiachana na hayo, niwaambie jambo moja. Chama chetu kimefikia hatua ya kushika dola. Mjiamini. Tangu tumeanza kuzalisha falsafa za chama, imani za chama, kuwatengeneza watu ambao wanaweza kuhudumia jamii, chama hiki ndicho kinachoongoza kuwa na vijana piwa, wazee piwa wanaoweza kuongoza nchi hii. Ninasema hivi leo, lazima tuende kwenye mfumo wa kuongoza nchi hii. Hatuwezi kuendelea kuwa wanaharakati kila siku. Muda ambao tulikuwa tunatengenezwa umeshaisha. Safari hii jiko limeiva, tunapaswa kuwatumikia na kubadilisha mfumo wa maisha wa wananchi wetu. Ninarudia, hatufanyi siasa kwa fashion. Tunafanya siasa ili tuwahudumie, tutoke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Ndio lengo letu sisi kama Chadema. Ndugu zangu watu wa Kiwira, nasema hivi, tunafanya haya na tunasema haya kwa vitendo. Naanza jambo la kwanza ambalo wengi walilifanya kwa maneno na kulifanya kama jambo la kisiasa. Leo tunaongea na ninyi, tunajenga kituo cha afya cha mfano. Kituo cha afya cha mfano, sio vituo vya afya vingine vilivyopo huko, cha mfano chini ya kijana wenu mliomlea. Ndugu zangu watu wa kata ya Kiwira, watu wa Lukwego wako hapa. Nimemwona mwenyekiti wangu pale wa Lukwego yuko pale wa Kikota. Tulipoenda kuomba kura kwa mfano Lukwego, tuliwaambia tunakwenda kuwaletea maji Lukwego kule chini. Walisema hivi, waliniambia wewe ni kijana mdogo sana, huna jeuri ya kufanya hivyo. Kauli hizi tumezisikia tangu sisi tunatambaa, tangu wewe hujazaliwa. Kila anayekuja hapa anasema atatuletea maji, ila wewe sidhani kama unaweza kuwa sehemu ya utatuzi huu. Nendeni leo Lukwego kaulizeni kuhusu Chadema, kuhusu maji kule. Ni ahadi zile ambazo zilikwama zaidi ya miaka 20, 30 zinakwenda kutatuliwa na zinatatuliwa kwa mfano wakati huu. Mradi wa maji wa milioni 600 tumeutoa kutoka Katararifu huko mpaka Lukwego. Sawa sawa, ndugu zangu, mnapaswa kutembea kifua mbele. Mtu mliyemtuma kufanya kazi anafanya kazi kwa vitendo. Ndugu zangu, watu wa kata ya Kiwira, nina dakika 5 tu kama alivyoongea kiongozi wangu, na viongozi wengi sana na mambo mengi sana ya kusema. Kwa bahati nzuri nimeambiwa mikutano inaanza na tutaendelea kufanya mara kwa mara. Ninawaambieni kwamba jambo langu la mwisho, nawaambieni kwamba
Sawa sawa. People. Sasa naomba uudhirishie umma kadi yako ya CCM ni namba ngapi, ulichukua tawi gani mheshimiwa?
makamanda.
Peoples. Mnisikilize kwa makini sana. Mnisikilize kwa makini sana. Mnisikilize kwa makini sana. Nimesema tangu awali, mimi ni zao halisi la Chadema. Tangu nikiwa niko sekondari niko na chama hiki. Vikwazo, vitu vingi nilivyovipitia, vikwazo vigumu sana mno. Nimewekwa ndani zaidi ya mara 10. Mimi sio mwizi wala sio kibaka, nikipigania jamii yangu kwenye chama changu cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi nimeongelewa na rais pale, haikuwa rahisi. Baada ya rais kuondoka, nilipatwa sana na usalama wa taifa. Niwaambieni sasa kwamba rais akisema hiyo ni amri, lazima uambie upande wa pili. Nikasema pengine upande wa pili wa kufa, lakini wa kuhamia CCM huo haupo. Ni hivi, niko Chadema, nitakuwepo Chadema na nitakuwepo Chadema. Mheshimiwa Mwenezi, chama hiki ukiachana mimi kwamba ni sehemu yake, lakini hata watu hawa wamenitendea mambo mengi sana mema ambayo mimi binafsi kuwalipa kwenu ni kuwafanyia kazi. Asanteni sana. Nimeilinda imani ya chama, nimelinda ngome ya chama mpaka sasa iko salama.
Karibu mkuu.
Wewe nashukuru Mungu. Habari za siku.
Salama kabisa.
Yaani hatujaonana muda mrefu tunaishia kuwasiliana tu. Nikasema haiwezekani nije direct hapa.
Ndio, vipi kazi yetu?
Ase, nashukuru mafundi walikuja wamefunga kamera zinaonyesha clear mpaka natamani wezi wajepo tena. Sema sasa swala la gate na swala la kamera nimemaliza. Swali nalo ni contradiction kichwani mkuu ni swala la gate. Gate hususan nataka kipindi cha mvua. Gate linakwenda linastaki linakwenda linastaki. Sasa hicho kipengele kinanifanya muda mwingine misuli itune. Nikasema haiwezekani. Kuna mtu akanipa information akasema hao nani Mlote security ya installation. Hizo shughuli ni za kwao, nikasema nije.
Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation, wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.